Yes, mtazamaji wa Furaha TV, hapa ni nje ya dimba la Benjamin Mkapa na huu ni baada ya mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Afrika ya Kati ama Central Africa kumalizika na mchezo kumalizika kwa suluhu ya kutofungana. Bwana Kinyago wa Simba, leo upo katika majukumu ya timu ya taifa.
Naam kaka. Leo ni kinyago wa timu ya taifa, nipo katika majukumu ya timu yetu ya taifa.
Mbona kama unaonekana hauna furaha?
Sina furaha kabisa kwa kweli. Yaani timu yangu ya taifa takriban mechi tatu mfululizo imecheza vizuri na ushindi mkubwa kabisa. Sio mimi tu, kila shabiki saizi anatoka hana amani, hana furaha. Mpira umechezwa chini ya kiwango kabisa. Yaani timu haina, ikikosa Mzize ndio inacheza hivi. Yaani timu hiyo inacheza ovyo, hatujui tulikuwa tunatafuta magoli, tulikuwa tunatafuta sare. Si haba tumepata sare, ila light tungefungwa. Wengi watu yani tungerudisha mashabiki nyuma, kwa sababu safari ambayo tumetoka awali, michuano michezo mitatu tumecheza, timu imeperform vizuri, ndio maana umeona hata mashabiki. Unajua Tanzania, mimi kwanza Kinyago Tabata sitaki niwe mnafiki. Mashabiki wa Tanzania sio wanafiki, wanahitaji mpira mzuri. Sitoshangaa kusema mimi naweza kusema natamani hata ligi ianze kesho kutokana na mechi kama hii. Mechi ya leo imechezwa vibaya kabisa. Kweli tumechukua alama moja, lakini tulikuwa tuna uwezo wa kupoteza sababu timu imecheza ndivyo sivyo. Hatujui tulikuwa tunatafuta nini. Tumemaliza hapa leo mchezo wa 4 tumemaliza. Tunakoenda huko tutapata wapi timu kama ya kucheza kama hii, timu mbovu kama tuliocheza nayo ya leo tutapata wapi?
Kwa Central Africa wabovu?
Wabovu sana, yani wabovu sisi tulikuwa, yani kwa mpira Tanzania ambao mimi naujua Kinyago Tabata, itakiwa tuwafunge hata goli 4. Yani pasipo na shida. Nashangaa wachezaji wangu wa timu ya taifa kwa nini wameshindwa kuchukua hela za mama? Zipo tu. Yani hivi leo hela zinarudi, zinakokaa, zinarudishwa hela. Jamani, hakuna timu mbovu, yani hakuna mechi mbovu waliocheza kama leo. Itakiwa haicheze vizuri pasipo na Mzize. Ushambulia. Yani tulikuwa tunaona hatujui tunatafuta magoli, tunatafuta nini. Kwa kweli binafsi sijapendezewa na mchezo wa leo. Mwalimu wakae aangalie, awaambie wachezaji. Nao ikiwezekana wakae waangalie walichocheza leo wamecheza nini. Hakuna mshabiki wa Taifa Stars ambaye ametoka ana bashasha, hakuna. Tusiwe wanafiki kwa kweli, hatujapendezewa. Waangalie, sisi tunaacha shughuli zetu, tunaacha usingizi. Tunakuja tuangalie timu yetu. Tumefanya hamasa mtaa kwa mtaa, nia na mazumuni tuwaite mashabiki ambao wao waje wa support timu yao, na wao wachezaji watuonyeshe. Tumepata hao wenzetu vibonde, tuwafunge magoli ikiwezekana, tuchukue alama 12, tujimwamba fai. Hata kama tutafeli huko mbele, tujue kabisa kwenye kundi letu tumechukua alama 12 kwa hao wanyonge wenzetu. Basi hiyo mimi nasema huko tunakwenda ni kugumu kama tutakuwa tunacheza kama hivi, ni kugumu kabisa.
Tunakokwenda kunatia huzuni.
Yaani tunaweza tukafungwa hata goli 4 5 pasipo na mchekea, na hayupo mtu wa kushangaa kama tutafungwa kwa sababu kwa mpira huu anaoonyesha haonyeshi mpira mzuri. Binafsi niipenda wachezaji hata kama tungetoka sare, lakini tuone mpira umechezwa vizuri kiasi gani. Kwa hiyo binafsi siamini kama tutakutana na timu mbovu kama hii huko mbele. Kwa hiyo mwalimu aangalie na wachezaji wenyewe waangalie na wajue kabisa Watanzania wanahitaji mpira mzuri, Watanzania wanahitaji magoli, tunahitaji kuitangaza timu yetu vizuri, tunahitaji kuitangaza nchi yetu vizuri. Hatuwezi kuitangaza nchi yetu kwa mechi kama ile. Tunakwenda tutafungwa magoli mengi, tutarudisha Watanzania nyuma, kwa sababu serikali wametumia nguvu kubwa kuwaita mashabiki. Kwa hiyo watatumia tena nguvu kubwa kuwaita tena mashabiki kwa mara nyingine, kwa sababu Watanzania sio wanafiki, wanahitaji mpira mzuri. Basi Tanzania hahitaji wewe umpe hela, aanze shughuli zake na usingizi wake, anahitaji mpira mzuri. Basi kama serikali wametumia nguvu kubwa kutushawishi tuje, basi na wachezaji watuchezeshe mpira mzuri, watu enjoy burudani. Basi
Leo rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia ameshinda kwa mara nyingine tena kuwa rais wa shirikisho letu. Una neno gani kwake rais?
binafsi nimemshukuru na mpongeza, na nilikuwa nategemea kama atashinda kutokana na mapambano yake. Binafsi nimefurahi sana kwa kweli. Ameshinda kwa 100% kabisa. Nimefurahi kama shabiki wa mpira wa miguu, nimefurahi kama mshabiki wa Ubaya Ubwela Simba Sports, pia nimefurahi kama shabiki wa timu yangu ya taifa, Taifa Stars.
Simba kabisa kwenye akaunti yenu mkaonekana mkampongeza kabisa rais, kaandika minne tena.
Mapema sana. Ndio majambo yetu sisi Simba Sports. Sisi tunapongezaga mambo mazuri wakati tunapongeza miaka 4 tena. Kwa hiyo safi kabisa kwa kweli.
Kwako ni sehemu gani sasa rais wa shirikisho unaona aongeze katika misimu yake ama awamu hii aliyoshinda tena?
Binafsi aangalie wapi kuna mapungufu, pia ajaribu kuangalia changamoto. Watu ambao wanazungumza ajaribu kufuatilia huyu anazungumza nini, achukue changamoto aweze kufanyia kazi. Kwa hiyo watu wanahitaji baadhi ya maboresho kwenye ligi yetu, yaboreshwe. Mengi tu maboresho yapo, lakini naamini kwa sababu Rais Karia Yeye ndo kafanya kazi kubwa hadi Simba na Yanga tunafika top level hadi saizi. Yeye ndo kafanya kazi kubwa kwenye mpira huu hadi Taifa Stars inapambana kama hivi leo, watu kila mtu anatoka anachekelea kwa sababu ya timu yetu ya taifa. Kupata alama 9 au hadi leo 10 ni kazi kubwa ambayo amefanya Rais wa Karia. Kwa hiyo na mimi Kinyago Tabata namuomba, namtakia kila laheri kwenye kazi yake hii miaka 4 mingine, na pia ajitahidi achukue changamoto za Watanzania kwenye kuhusu mpira wa miguu na azitatue mapema kusudi yani awe mwepesi kupokea changamoto na kuzifanyia kazi.
Kushukuru sana.
Asante sana.